Wapendwa katika Kristo, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu ya juma la 22, 23 la mwaka C wa Kanisa, tarehe 5 mwezi wa 9 2022. Ujumbe wa Mungu siku ya leo unatufundisha kuwa Yesu Kristo ni mponyaji wa mwili na roho. Karibuni tusikilize somo la Injili linalotoka Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 6 hadi ya 11. Ilikuwa siku ya Sabato nyingine, Yesu aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, "Ondoka, simama katikati." Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, "Nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?" Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, "Nyosha mkono wako." Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Neno la Bwana. Katika Injili ya leo tunaona Yesu akimponya mtu aliyepoza mkono. Matumaini ya mtu huyo aliyepoza ilikuwa ni kupona na kurudia hali yake ya kawaida kwa kuweka imani kwa Yesu. Kuponywa kwa mgonjwa huyu mwenye kupooza mkono ni mfano wa ukombozi wa mwanadamu aliyekuwa ameanguka katika dhambi, akaokolewa na Yesu na kurudia hali yake ya neema ya utakaso aliyokuwa nayo. Yesu kwa kumponya mtu aliyepooza anaonyesha kuwa Sabato ni furaha iliyomfikia yule aliyeponywa kwa kurudishiwa hali yake ya mwanzo na Yesu Kristo, ambaye ni mganga juu ya waganga wote wa dunia, ambaye anaweza kutibu mwili na roho. Yesu kwa kupitia tendo hilo anaonyesha kuwa Sabato ni siku ya furaha, sio siku ya mahangaiko. Ndio maana anawauliza Mafarisayo na waandishi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anatufundisha kwamba katika familia au jamii tunayoishi, mtu mmoja anapopatwa na shida au matatizo, jamii nzima inayomzunguka inaathirika kwa namna moja au nyingine. Pia katika somo hili la Injili tunaalikwa kuwa tusiogope macho na maneno ya watu tukiamua kutenda jambo jema kama alivyofanya Yesu mbele ya Mafarisayo na waandishi waliokuwa wakizingatia zaidi sheria kuliko kuangalia hitaji la mtu aliyekuwa na mahangaiko siku ya Sabato. Yesu anaonyesha kuwa sheria zipo kwa ajili ya watu na hivyo anataka busara itumike katika kuzitumia sheria hizo kumsaidia mwanadamu. Ndugu zangu katika Kristo, tunapaswa kufurahi tunapoona wenzetu waliokuwa na shida wanaondokana na mashida zao na sio kuwa na wivu mbaya wa kuumia kama ilivyokuwa kwa Mafarisayo na waandishi. Hivyo basi, tumtegemee Mwenyezi Mungu siku zote tunapokuwa na magonjwa mbalimbali ya mwili na roho. Tumkabidhi matatizo ya familia zetu na maisha yetu, ambaye naye atatuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Ngaa wa Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma mwaka wa 3 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Asanteni, Mungu awabariki.